Nini mpenzi wangu? Kuna mdogo wangu yupo hapa mjini, amepatwa na matatizo. Kwa hiyo ikanilazimu mimi niende kule kwake ili nikaeke mambo sawa. Na isitoshe mimi ndo dada mkubwa, hakuna mtu yoyote wa kumsaidia zaidi yangu.
Kwa hiyo wewe ndo mtatuzi wa matatizo ya watu, ya kwako huyaoni. Hivi wewe umepata matatizo mara ngapi? Umepitia mangapi mpaka unakuja unakutana na mimi na kuchukulia sehemu na kuhifadhi? Leo hii unanidharau mimi, wewe unaondoka sehemu bila kuniaga mimi. Ndugu yako gani aliyokuja kusaidia wewe?
Sawa, mimi najua yule ndugu yangu alikuwa hayupo, lakini yeye yule ni mdogo, mimi ndo mkubwa. Yanapompata matatizo mimi ndo wa kwanza. Nisipomsaidia kule nyumbani watanichukuliaje?
Mtulipishana sana mimi wakati natoka.
Tangia muda ule ulivyoondoka nikawa nimeinjika chai, nikamwambia hivi, acha mimi kazi leo nitakusaidia, nitafanya. Wewe nenda kanunue dukani sukari. Kwa umepishana kidogo tu. Tangia alivyoondoka mpaka muda huu hajarudi mwanangu, sijamuona. Nikajua labda atakuwa amepitia kwa wenzie. Mpaka sasa hivi mwanangu.
Okay. Sawa mama. Mimi nitalifanyia kazi. Wewe futa machozi. Kaa kwa kutulia mamangu. Wala usiwe na wasiwasi. Angel atarudi. Sawa mamangu?
Sawa mwanangu.
Yeah. Mimi ngoja nitoke. Nikirudi nitarudi na majibu sahihi.
Nakutegemea mwanangu.
Usijali mama. Wewe kuwa na amani.
Mtoto jamani, sijui atakuwa yuko wapi. Mungu nisaidie mimi mwanangu. Tumbo la uzazi linacheza mimi jamani. Nisaidie mwanangu, Mungu wangu. Mtoto mwenyewe wa kike huyo huyo. Tumbo langu linacheza mimi jamani.
Sasa nisikilize kwa makini, tena unisikilize vizuri. Nakupa siku hizi 3 huo umerudi nyumbani. Nini?
Jamani mpenzi wangu. Mbona una haraka hivyo? Yaani jambo lenyewe ndio kwanza liko moto kama pishi, ndio kwanza linaanza kuiva. Siku 3 hizo unazonipa ndogo sana, hazitonitosha.
Nisikilize, narudia tena. Narudia tena kukwambia hivi. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso. Apambane nayo mwenyewe, akimshinda atajua mwenyewe. Nakupa siku 3, hakikisha unarudi nyumbani.
Siku 3 kaziona nyingi sana wewe. Unajua Mungu.
Vipi? Ina maana leo kuna unaniambia kwenye simu ulikuwepo serious?
Feti bana. Wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo kitu gani ambacho hujaelewa pale? Au ni lini mimi na wewe tulianza kuwa na matani?
Lakini hayakuwa makubaliano yetu. Nashangaa unavyoniingizia hizo mada ghafla.
Makubaliano gani unaongelea hapo? Ila sikiliza nikwambie kitu. Hii ni amri na sio ombi. Utake usitake, lazima ukubali kuwa na mimi. Na ukumbuke Angel ni naye mimi. Ni maamuzi yangu. Angel nikupatie au nijue sehemu gani nampeleka. Na ukumbuke kama Angel ninaye mimi, basi information zote za kule ndani ninazo mimi.
Okay, nimekubali.
Umekubali? Umekubali nini hapo?
Yeye inamaanisha kwamba nimekubali ombi lako.
Mbona umekubali haraka haraka namna hiyo?
Hivi unajua unachekesha sana. Umeniambia nikukubalie ombi lako, nimekukubalia. Mbona kuna shida hapo jamani?
Ila kumbuka tu na uliweke akilini. Nikigundua upo kinyume na mimi, nadhani kazi zangu unazijua, sina mbambamba.
Jamani, basi sawa. Tena tukamuone Angel.
Angel utamuona tu, wala usiwe na haraka namna hiyo.
Nenda saa hizi kiongozi.
Sawa, twende.
Binadamu sisi hatuaminiki, unayemwamini leo kesho ndo ibilisi. Huwachawia waume zao ili wamiliki visivyo vyao, ili mradi wapate kiki. Kwenye maisha haya usimwamini mwanadamu, hata wa karibu yako anaweza kukukausha damu. Mnapanga ili anapanga lake, akuthamini la mashosti zake, anawathamini. Binadamu hawana jema. Binadamu hawafadhiliki.
Sasa mtoto atakuwa ameenda wapi? Dua kununua sukari mpaka sasa hivi. Ah, okay. Kwa nimpigie mama. Halo mama.
Kiongozi, ina maana umenileta hapa niangalie hili jengo, umenileta hapa nikamuone Angel. Huyo Angel ulioniitia yuko wapi?
Amna madam, mimi nimetoka nimemwacha hapa hapa. Natoka hapa nakuja kuongea naye kule, nimemwacha hapa. Haki ya Mungu vile.
Kirahisi rahisi ulimwacha hapa. Kwa mimi nikuamini ulimwacha hapa.
Unajua nini? Labda pengine akina Shadow na hata wamemhamisha, maana kukitokea tatizo tu wanaweza kumhamisha hapa kampeleka sehemu nyingine. Sasa subiri mimi nifanye mawasiliano nao, afu nitakwambia.
Acha masiala. Hivi unajua unazingua sana. Ama kwa mimi ni mwanamke, unanichukulia hizi hizi kama mimi sijiwezi, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Mimi najiweza. Mpaka nafikia hatua ya kufanya kazi na nyinyi, najiweza sana. Umenielewa eh? Mimi ni nguvu moja. Mimi najikubali. Hata nitafanya kazi na nyinyi, naweza nikafanya kazi peke yangu na nikatoboa tena fresh tu, usinichukulie poa wewe.
Habari za leo? Ah, salama salama mama.
Samani. Hivi yule binti yangu alifika mazingira hayo leo? Yule dada wa kazi alifika hapo dukani kwako leo? Ah, okay, walikuwa watoto? Ah, unaweza ukanisaidia kuniulizia labda kama alifika mazingira hayo? Ah, wana Eh? Ah, wanasema alifika. Kwa nikatoka muda mrefu eh? Aise. Ya, ndiyo hajafika nyumbani. Sasa sijajua atakuwa yuko wapi, maana ni muda mrefu kwanza nimemtafuta sana afu simu yake yenyewe haipatikani. Okay, sawa mamangu, haina shida. Nashukuru eh. Haya. Mtu atakuwa ameenda wapi? Mbona nataka kumtia pressure mama yake huyo mtoto? Okay. Angel.
Hivi nyie mnanionaje mimi kwa mfano? Sasa sikiliza nikwambie. Hilo ombi lako la kunipenda mimi nimecancel. Yaani ni ex. Na usinizoee tena.
Ah, madam, yani tatizo dogo kama ile litugombanishe kweli mimi na wewe? Eh? Livunje mahusiano yetu kisa tatizo dogo. Tumefanya kazi ngapi? Umeniuzi mara ngapi? Umenikera mara ngapi? Mipango imeharibika kibao, lakini bado hatujaachana. Usinifanyie hivyo Feti, mimi nakupenda mwenzako.
Wewe upoje? Fanyeni kazi kivyenu na mimi nitafanya kazi kivyangu. Sawa? Tusichukuliane poa bro. Hapa ni mjini.
Jamani Feti, hata kama nakupenda lakini sio uninyanyase kiasi hichi. Yaani umenikubalia hata dakika 10 hazijapita, umeshanikataa. Tatizo dogo tu, watu tunasovu, tunaendelea na maisha mengine. Ila Hati na Shadow lazima nitambue. Haiwezekani umhamishe bila kunipa taarifa. Ndege wangu ameshapeperuka sasa.
Wa mzee,
Niambie.
ukiacha ile issue ya kwanza niliyokuambia, sasa kuna nyingine imekuja ni balaa kuliko.
Issue gani tena mwanangu, vipi? Mbona sikuelewi?
Si baba mwenye nyumba
Anasemaje?
eti anasema kwamba anataka akiwa na demu wake amlete pale nyumbani, yani aje kupigia pale nyumbani.
Hapana mwanangu, hicho kipengele. Sasa inakuwaje baba mwenyewe apigie getoni kwako? Inakuja hiyo?
Tena kipengele kipengele kile, kwa sababu yule kuja kuzingatia ni mtu mzima, alafu pia ana familia.
Huyo faza mieyusho sana. Faza mieyusho.
Yaani kiukweli nafika sehemu mpaka nachanganyikiwa. Sasa sikia, mimi nitakuja baadaye hapa, basi tuende kwenye ile issue au.
Amna noma mwanangu, mimi nipo magetoni, utanikuta.
Poa.
Poa poa.
Kwa hiyo vijana wangu, siku hizi mmeanza kujipangia kazi wenyewe, si ndio?
Hapana.
Sasa kwa nini hamfuati maelekezo yangu ninayowapa? Mimi nasema hivi, nyie mnajipangia wenyewe. Kwa nini? Ni nani aliyotuma mfungue Angel pale tulipomfunga?
Angel? Hapana, sio tulijui kaka.
Mnasemaje nyie?
Kweli kabisa. Tujui kuhusu hilo.
Hivi mnajua ni kitu gani nilichokipoteza? Au mnaongea tu ili mradi? Na pale tulikuwa watu watatu.
Ndio.
Haiwezekani aondoke bila nyie kumfungua. Niambieni nimempeleka wapi?
Mkuu, kwa hili bwana si hatujui. Yaani ukweli ndio hatujui kabisa kuhusu hili.
Kwa hiyo mnataka niamini nafanya kazi na watu wasioaminika, si ndio?
Lakini mkuu, kwa hili bwana unalofanya sio kweli sasa.
Unasemaje wewe?
Huo ndo sitaki kukosea heshima. Sitaki kabisa nikukosea heshima.
Kwa hiyo bado unaendelea kunijibisha, si ndio?
Hapana mkuu.
Hati. Bwana mimi naondoka bwana. Mimi sitaki kumvunjia mtu heshima ujue. Ukweli ndo, kwa vipi tuondoke?
Oh, Shadow unaenda wapi? Kwa hiyo mmenipeperushia ndege wangu afu mnataka muondoke, si ndio? Hebu na wewe niachie.
Tusifikie huko bwana mkuu. Haya ni mambo ya kuzungumzika haya.
Kweli kabisa.
Afuata hivyo, Angel hatujamfungua sisi.
Sahihi.
Yule mwanamke ameshazingua, na maanisha Feti. Kwa hiyo fanyeni juu chini tupate lile begi.
Sawa mkuu.
Na pia hakikisheni Angel anarudi kwenye mikono yetu. Maana yule ndo atatupa mwongozo wote, wapi tuanzie na wapi tuishie. Yaani zile mali tukizipata, kila kitu kinaenda kukaa sawa kuliko kukaa kugombana gombana pasi na sababu za msingi.
Sahihi mkuu.
Ah, ondokeni.
Baba, kuna kitu nataka nikwambie. Kesho kuna watu watakuja hapa, na wakifika nakuomba usimfukuze hata mmoja. Nakuomba usiniulize kwa nini.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Ah, mama.
Niambie mwanangu.
Mimi kajua nimeshalala.
Nala gani ndugu yangu? Sina hata usingizi.
Hicho yuko wapi kashalala?
Kashaenda kulala. Nilitamani sana kuongea naye, lakini anaonekana amechoka sana. Kwa hiyo nimeona nimwache.
Ah, okay. Basi haina shida. Ila mimi mwenyewe wakati nafika nilikuwa nataka niongee naye. Lakini akanikatisha, kwa maneno fulani akaniambia kwamba kuna watu watakuja na hao watu wakija nisiwafukuze. Kwa kiufupi nikashindwa kuongea naye na pia sikuelewa anamaanisha nini na watu ni watu wanakuja ni watu wa aina gani. Ila nikaona sio kesi, wewe nimsikilize, nisubiri kwanza nione hao watu ni watu gani.
Kwanza wewe ulikutana naye wapi Angel?
Ah, mimi nimekutana naye kule juu karibu na kwa marafiki zake, ndio alikuwa anarudi nyumbani. Kwa hiyo kwa muda huo nilipokutana naye sikufanikiwa kuongea naye chochote. Nilikuwa nasubiri mpaka tufike hapa nyumbani nije nimuulize. Na tulipofika hapa, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nitaka nimuulize, lakini akanikatisha kwamba kuna watu sijui watakuja na watu wakija nisiwafukuze. Kwa hiyo kiufupi nikashindwa kuongea naye na pia nikashindwa kuuliza chochote. Nasubiri sasa nione watu ni watu wa aina gani.
Na alikuwa katika hali gani jamani mwanangu?
Ah, hapana mama, alikuwa tu yuko vizuri.
Sawa, tumsubiri hiyo sio amke, maana hata sielewi. Na watu wakina nani jamani?
Ah, sasa haina shida mamangu, mimi nataka nikalale niko chumbani pamoja.
Sawa mwanangu.
Haya.
Mama Tala. Matala.
Hey! Ah, niambie mume wangu, maana tumeongea ndani lakini mpaka ulizike uniite barabarani hapa nje kila mtu akuone kama una mke mzuri. Sijui hata shida yako nini, mkeo ndo mimi nimependeza.
Sawa, sasa sikiliza. Kuna nini? Nimeambia mtoto anakuja.